Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ndugu zangu, nitaka kuwafafanulia kuhusu Planet X Nebro au Nibiru. Je, hii Nebro ama Planet X kutokana na Quran, tafafanulia kutokana na Quran al-Karim. Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja hii Nebro ama Planet X, wa scientist wanaita na NASA ambao wamepatia hiyo jina. Allah subhanahu wa ta'ala ameita katika Surat ad-Dukhan, asema mwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bidukhanin mubin yakhsha an-nasu hadha 'adhabun alim rabbana akshif 'anna al-'adhab inna mu'minun anna lahum adh-dhikra qad ja'ahum rasulun mubin thumma tawallu anhu wa qalu mu'allimun majnun inna kashifu al-'adhab qalilan innakum 'aidun yawma nabtashu al-batsha al-kubra inna muntaqimun. Yani Mwenyezi Mungu asema basi subiri siku ambao moshi mbingu itakuja na moshi ulio wazi itafinika watu, hii adhabu iliyo kali, watu watasema Mola wetu mlezi tuondolee adhabu, hakika sisi tumeamini. Na Mwenyezi Mungu atasema mimi nitaondolea adhabu, hakika nyinyi mtarudi katika yale mambo yenu, maasi yenu mnaofanya. Kisha tutajua chapa mchapo mkubwa au mpigo mkubwa, hakika sisi wenye kutukulia yani revenge ama inna muntaqimun. Hiyo ndo tafsiri ya kaukab al-adhab, an-najmu at-tariq, Jahannam Sijjin, ambao itakuja itapita juu pembezoni ya ardhi na watu wote wataiona hiyo Jahannam ikipita, na itarusha na itanyesha maji ya mvua. Na sababu unavyoona hii mfuriko ya maji na maafa yanayotokea, mavolkeno, matornado, masunami, mavolkeno kulipuka na mambo ya mengi ambayo tunaona siku hizi, watu wanaita kuhusu wanasema ni climate change ama natural disaster, bali ni adhabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inasababishwa na mvutano na ya hiyo kaukab at-tariq ama wazungu wanavyoita Planet X ki scientist, lakini ni an-najmu thaqib ambao ni sijini yenyewe. Kila ikikurubia kwa ardhi hii inasababisha ardhi kukosa balance na kutokea hiyo mafuriko na mitetemeko ya ardhi na mavolkeno na masunami na matornado na maafa mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zanguni, haya ni katika yale mafundisho ambao niliyopata, nataka niwafikishie kutoka kwa Imam Al-Mahdi Nasir Muhammad Al-Yamani. Imam Nasir Muhammad Al-Yamani Al-Mahdi Al-Muntadhar anasubiriwa iwatoka Yemen, anatoka Yemen na mji wa Sanaa, yani mtu kutoka Ahli al-Bait wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni aliyofanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hoja yake ni ilmu, sultani al-ilm, na yeye ni sahib ilmi al-kitab aliyopatiwa ilmu ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, na hakuna alim wala jahil ambao atajadiliana naye isipokuwa atamshinda. Na amefungua mtandao katika website, amefungua website yake kwa mtandao, na alika wanazuoni wote wa umma al-Islamia waingie katika mtandao wajadiliana na yeye, na kama yeye sio Mahdi basi hata wakimshinda katika masala moja basi yeye sio Mahdi. Na nyinyi ndugu zanguni pia nawaalika muingie katika huo mtandao upate kujua ukweli ya mambo, msisubiri paka mamufti wenu na maulama wenu watoe fatwa, bali wewe mwenyewe ingia uangalie katika mtandao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.